Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa tuendeleza kueleza ishara ya mwanamke wa peponi kwa yale atakayoyafanya yatampeleka peponi, kwa hadithi ya Ibn Hibban ambayo tumeanza nayo kwamba mwanamke akiswali swala zake tano, na la pili ni akifunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani, akawa anafunga kwa njia ambayo kwamba ya usawa, isipokuwa yale masiku ambayo kwamba ni ya hedhi peke yake. Na masiku ya hedhi huwa anapoyalipia wakati Ramadhani imemalizika hupata thawabu kama vile Ramadhani alivyokuwa akifunga, kwa sababu falahum ajrun ghairu mamnun. Mwanamke huyu anayefunga mwezi wa Ramadhani kwa njia ambayo kwamba ya usawa, akawa amefunga macho yake, amefunga tumbo lake, amefunga masikio yake, amefunga ulimi wake kwa vitu vibaya, akawa amefunga tumbo lake kumwelekea Allah jalla jalaluhu, amefunga kukula vile ambavyo kwamba havistahiki kuliwa ndani ya Ramadhani kwa nia ya saumu, basi mwanamke huyu ataambiwa siku ya Kiyama, udkhuli min ayi abwabil jannati shi'ti, ingia kwa mlango wote unaotaka wa peponi, kwa sababu Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu hapotezi amali ya mtu aliyefanya amali, kwa sababu mwenyewe atuambia katika Qur'ani, fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha, kwamba sitopoteza amali ya mume wala mke. Katika aya nyingine sema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Kwa hivyo amali yake mwanamke ambayo ni nyepesi hata kushinda mwanamume. Mwanamume afunga akawa enda kufanya kazi, mwanamume aswali msikitini, hutoka akafanya mashughuli, yeye akikaa tu nyumbani akaswali swala zake tano pale, kisha akawa na funga yake huendelea, lakini funga ile kwa njia ya usawa, hakusengenywa, kuna maneno machafu, basi siku ya Kiyama ataitwa aambiwe achague mlango wa pepo ambao kwamba unaotaka kuingilia. Kwa hivyo mwanamke, kazi rahisi uliopewa na Mtume Muhammad ni kwamba kuswali kwako tano na kufunga kwako mwezi wa Ramadhani ndio sababu ya kupeleka wewe peponi. Tujaribu tufungeni kwa njia ya usawa wa Ramadhani na tulipe tunazodaiwa katika mwezi wa Ramadhani, na ikiwa utaongezea sunna itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu wanaopendwa na Allah ni wale wanaokufanya wingi wa sunna. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afu minkum.